Sasa nikuulize, ulifika point ya kwenda rehab. Ilifikaje na like nani ali notice JIMWAT unafaa kwenda rehab? Ama like hii idea ilitoka kwa nani?
Ni wazazi wangu, ni familia na unajua family ndo huwaga na wewe through thick and thin. So hiyo time walinikalisha chini wakaniambia, "Hey, iko hivi, iko hivi, iko hivi." Alafu hiyo time pia umechapwa kiboko na Mungu, maisha yako imerudi chini. Sasa ile utabidi usikize mzazi, unajua? Uko like 25 and above, but unategemea mzazi hiyo time because mambo yako imeharibika. Sasa ilibidi nisikize. Hadi after rehab nikarudishwa college, mambo ya mziki nikahave kuacha. Yeah, ilikuwa long process.
Rehab ulikaa for how long?
Rehab waga ni 1 month, 3 months hivi. Yeah, cause kuna outpatient pia. Yeah.
Alafu sasa baada ya wewe kutoka rehab, lakini kipindi uko rehab sana, nini lesson kubwa unasema kwamba ulijifunza kwa maisha? Sababu maybe ulipata muda ukaanza kureflect, kuangazia maisha yako wewe kama wewe, lesson gani kubwa ambayo ulijifunza wakati upo rehab?
I guess rehab msi have kuwa na disciplines. Yeah, cause kwa life unafaa kumoderate, unajua. Huwezi fanya kila kitu ni kama inaisha kesho ama nini. Unajua hata saa ile tulikuwa tunaambiwa na wale wamekunywa mbele yetu. Like si tulipata pombe tukaikunywa na tutaiacha hapa. So hata kunywa pombe ni kama inaisha leo, unajua. Yeah, so but mimi naweza sema personally mimi rehab ilinifunza kila mtu anakuwaga tofauti. Sasa mtu kama mimi kama siwezi control my drinking nitahave kuacha. So naweza sema ilinifunza disciplines kama hizo. Yeah. Una sacrifice the bad for the better good ya future.
Nini ambacho unahisi is the biggest loss kwako, especially kwa career yako ya music? Ukizingatia baadhi ya vitu ambavyo vilikutokea hapa katikati, unaweza sema kwamba ulipoteza nini kikubwa sana kwa career yako?
Okay, no, not necessarily kwa career, maybe ili slow down career, but naweza sema maybe relationship nilikuwa nayo, like unajua ile kuna ile structure unajua itakuwa ni familia, hiyo li break, yeah.
Kabisa.
As in tunalea mtoto pamoja lakini hatuko pamoja. Yeah.
Mtoto how old sahi?
Ni mkubwa, under 18 ilikuwa true story. Sahi angekuwa anamaliza class 8. Yeah, hii mwaka.
Under 18 ilifanyika true story, ilikufanyika wewe, rafiki yako au?
Siongei hiyo mambo. Yeah, but kuna story ya under 18 ilileta mtoto. Yeah.
Okay, wacha tusiende huko. Ilikuwa wakati bado mko California huko by then.
Yeah, saa hiyo tulikuwa California, lakini nilikuwa naishi side za Nairobi West mimi. Yeah.
Ngoma ya King Kaka Angels alikutaja, akataja Sauti Sol, akataja wasanii kadhaa, Wakamba wawili walitajwa, lakini wewe out of all wale wasanii wote ni wewe pekee uliokuja ukarespond. Mbona?
Unajua tulikuwa tumeongea kwa simu na tulikuwa tumesuluhisha hiyo issue. Cause nilikuwa nimemkazia collabo back in the days. Yeah, so okay, hiyo time unajua pia ukiwa mfamous na uko young, au kuwagi umenyenyekea sana, unajua. Humility ni kitu ya maana na nilikam kuwa humble baadaye. But hiyo time maybe nilikuwa hard headed and everything, maybe hatukuwasiliana vizuri and everything. Sasa tulikuwa tumesha solve hiyo issue na hadi mimi nilikuwa nimemwambia yeye naweza like work na wewe bla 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 nini nini nini, tukanyamaziana. Then mi nashinda nikisumbuliwa kwa nango, simu ime blow up, umesikia King Kaka alifungua ngoma na wewe nini, JIMWAT alininyima collabo, hata Mejja anajua bla bla bla. Sasa mimi nimetulia, but unajua ile pressure ya mafans, ikabidi ni reply, ikabidi nijibu. Yeah.
Na kwa kujibu haukujibu King Kaka pekee. Kwanza mstari ulianzaje? Sioni kama ni blunder, nilikunyima collabo, nilifanya nyingi wakaniita kolaho. Tuweke hiyo kando. Sauti haina soul ni sawa na fake gold. Hii inakujaje sasa?
No, unajua hapo no ilikuwa unajua kwa this song inafaa kuwa na poetry. So ilikuwa yeye nakumbuka alikuwa unajua ile amefanikiwa yu vaga ile rosary ya goro, unajua. Sasa mimi nilikuwa sema like unajua like si rosary ya goro, unajua. Like hiyo faith yako ndio gold yenyewe, unajua. Si kitu umevaa. Yeah. Kama vile naweza sema saa hii wasanii wengi wanavaa bling bling. Mimi sivai bling cause niko na internal bling kwa mguu. Niko na chuma mzee. Nikienda airport na ni barua ya daktari kuvuka pale. Yeah, yani nina internal bling mzee.
Sasa mbona nivae ya nje?
Okay, tukiweka issue ya hiyo fake gold kando, ukataja pia hakuna king huji crown, yeu crown anawadhi.
Yeah, which ni true.
Alafu kuna kitu ambacho ulitaja labda sijui queen wa UK United Kayole.
Ah, hata umenikumbusha line sikuwa nakumbuka.
Sasa ndio
Wale wanaweza elewa, wanaweza jua nilikuwa namaanisha nini.
wale wezi elewa waelewesha sasa.
Sasa unajua hiyo ni ngumu.
JIMWAT, mstari wako mwenyewe itakuwa ngumu kutuambia.
No, mi sitaki beef.
Sasa tuchambulie sasa.
Unajua nikiandika ile time nilikuwa ile zone. Unajua ukiandika ngoma uko ile zone ya unagusia gusia watu fulani hivi. But kawa ni msmart utapata hata kwa channel yangu, ukienda kwa channel yangu ya YouTube, wacha sana ile video ya Blanda. Ukienda kwa channel yangu ya YouTube kuna lyric video ya Blanda. Subscribe kwa JIMWAT Genge, search hiyo Blanda, utaona lyric video, utashikanisha hiyo line ya UK na Kayole. Yeah.
Wacha nikupeleke nyuma wakati wa genge nijenge, nipeleke mbali, nipandishe ndege, nipandishe gari.
Hiyo sasa ndio zone yangu, hiyo ndio zone yangu hiyo.
Ehe. Wakati huo ulikuwa wewe, Matrax na Major.
Matrax na Major. Okonkwo.
Wakati huo ndo The Council ilikuwa inaanza au ama The Council ilikuwa imezaliwa kama The Council?
The Council ilikuwa idea ya Major. Ilikuwa ni idea Major alikuwa na play around nayo tukiwa bado Calif. So nakumbuka kama hiyo time akiniambia Council si kama group, itakuwa kama movement. So nakumbuka Council ikigrow, Matrax alikujaga Calif yeye mwenyewe. Walikuwa marafiki na Major. So nakumbuka walikam, walikuwa wamesha record round hii si mchezo. So ni ile walikuwa ile design, kama unaweza record, kama unaweza andika kitu within 1 hour, unaweza dandia hii ngoma. Sasa mimi nikaona hapa ni homework mzee, kama nitaandika nita have kudeliver. Sasa ndo nikaandika hiyo ngoma ile design, simple rhyme unajua, na ikabamba. After hapo ndo tukaanzisha The Council, ilikuwa kama movement, si kama group per se. Yeah, cause on board kulikuwa na wasanii kama Alasi, kulikuwa na studio engineer aitwa Alpha Msanii. Yeah, but through time and everything, mi nilikuwa kuna time saa after accident yangu nilikuwa away from the limelight and everything, so siwezi elewa vile kulienda, but after some time ndio ikabaki Council ni Major, Matrax na Kora ya Kid Kora.
So issue tutasema kwamba issue ya pombe labda ilikufanya baadaye haungeendelea kuwepo kwenye The Council mpaka Kid Kora kaja.
No, ilikuwa a long process. Unajua pia nilikuwa nje ya game for long sana. Yeah, hiyo time nilikuwa rehab na recovery, alafu pia kuna time nilichukua break from music nirudi shule nimalize graphic design. Sasa unajua wange ni ngoja. Sasa ilikuwa tu poa waendelee. Yeah, so ilitokea poa cause Kora ako poa sana, amefit Council poa sana. Alafu pia mimi nimeweza ku branch in kama kwa kushughulika na kushare addiction and recovery story yangu na kuform the JIMWAT Solo Foundation. Yeah.
Tutakuwa tunaizungumzia baadaye JIMWAT Solo Foundation baadaye kidogo. Wakati uko rehab, ni msanii mgani ambao unakumbuka kwamba alisimama na wewe like for any kind of support, labda ule unaweza recall kwa haraka haraka?
Naweza sema msanii wa kwanza alisimama na mimi hiyo time alikuwa ni Jaguar. Yule sahi ni MP ya. So naambia go semaga honorable. I mean niko like, yeah, ni boy wangu jo. Unajua ni mbogi. Yeah, but yeah, mheshimiwa Jaguar. Bado si uongea hata kwa hii recent song yangu tuliongea vile nilidondoa Singe. Yeah, kuna ma 1 2 1 2 alinipea. Yeah, so bado ni supporting, ni supportive friend. Yeah.
After all ups and downs, ushaka
No, mi hata ukisikia ngoma yangu vile inaanza kuregret haijaisaidia. Sasa uwaga siko zone ya kuregret, una live and learn. Yeah, maybe ningekuwa kaa my late dad, ningekuwa mwalimu cause alikuwa a good high school teacher. But ningekuwa mwalimu maybe ningepita na under 18, alafu sasa ningekuwa ndani nimeshikwa, unajua. So siwezi regret. Kila kitu everything happens for a reason. Na mimi kuwa msanii imeniridhisha sana cause like hata kama ni usanii ilinifanya nikunywe sana, sasa ile nilichukua break from kukunywa na nikaacha, usanii ilinisaidia. Cause sasa ile wasee wako nje kwa club, mimi hata ningeenda club kuperform after show nitaanza kuandika mistari tu pale kwa VIP. Like napenda hiyo art, napenda poetry. Yeah, that's why hata kama tulikuwa na issue na msee kama Kaka, like naelewa vile anafightia hiyo crown yake. But na appreciate art ya kila mtu.
Na appreciate poetry cause mu appreciate poetry sana.
Sasa hii uhusiano wako na King Kaka ukoje?
Mimi sitagi mtu yote king. Unajua kila mtu ni king kwa nyumba yake. Yeah. So mi ni king kwangu, but sijiti King Jimwizi. But naweza sema uhusiano wangu iko tu ama haiko. But unajua yeye ako lane yake na mimi niko lane yangu. Like yeye ako lane yake na mimi niko lane yangu. Yeah, so mi na wish well na mi naendelea na kazi yangu, yeah.
Au sio?
Yeah.
Nikumbushe, nikupeleke way back kidogo. Ulishaipata fursa ya kukutana na Caesars?
Yeah, Caesars alikuwa mtu wetu. Caesars alikuwa, unajua kama vile Calif nilikuwa naitwa Calif's kid. Sasa Caesars alikama akakuwa Calif's new kid. Cause mi niliingia Calif nikiwa form 3.
After wewe
That was a long time ago. Cause nilikuwa high school, nilikuwa Chinga High School iko Nyeri huko Othaya. Then nikaacha boarding, nikaenda day school. So nakumbuka nikiwa Kikuyu High nilianza kuhepa shule sana, nilikuwa naenda Calif. So nakumbuka hapo hadi nilikalishwa down na akina Jua Kali, Nonini na Clemo. Wakaniambia tutakurecord on one condition. After tumekurekodi ngoma, tunakuban from studio hadi ufanye KCSE. So hiyo ilinisaidia kumaliza high school. But sasa Caesars ilimess cause hakumaliza, alimaliza shule but hakufanya mtihani. Yeah, cause namuelewa, cause unajua alikuwa amehit, alikuwa ameyoung, alafu alikuwa most of the time ana spend akifanya mziki na akiperform, unajua alihit akiwa ameyoung. So time ya kufanya KCSE alikuwa na stress sana. Hapo ndo alipotea potea, but na hope
Okay, alikuwa boy wa aina gani kwa memory yako?
alikuwa boy mcool sana, alikuwa boy mcool sana. Hadi nakumbuka familia yake walikuwa wanamsupport. Nakumbuka budake alikuwa anakuja hadi studio, ametoka all the way from Mombasa, kijana wake ako aje nini, alikuwa anaitwa Mzee Makasi. Yeah, ndo nakumbuka hiyo jina Caesars na Makasi, unajua zinafanana. Yeah, so na hope family yao wanajua pali yuko and wako poa, cause unajua at the end of the day mnaweza taka kujua mtoi wenyu wako poa. Yeah, alikuwa kijana mpoa sana, alikuwa kijana mpoa sana. Yeah.
Kupotea kwake, wakati alipotea tu mysteriously, hakuna mtu alikuwa amejua. Wengine wakasema oh, kijana alikuwa amekimbia kufanya mtihani, oh, kijana sijui amechukuliwa na sugar mami somewhere na nini na nini. Story huko kule Calif Records, sababu ilikuwa bado ni familia. Hiyo story nyinyi mlikuwa mnaihandle aje wakati huo?
Tulijaribu kumtrace cause alikuwa kama boy wetu. But nakumbuka yes kulikuwa na hiyo story ako area fulani ama nini, but unajua sipendagi rumors, unajua cause watu wataongea, ufanye poa ufanye vibaya, watu wataongea. So mi naweza sema ni poa ukiweza kufind sources kama zile zinamjua, unajua kama familia yake, au ndo wanaweza ongelelea story yao, but watu huku nje wataongea story mingi sana. Cause mimi vile najua Caesars alikuwa kijana mpoa, kijana hardworking na very energetic. Yeah.
Bado unafanya kazi na Clemo?
For now hapana. Yeah, like tunaweza saidiana kimziki cause kwa entertainment ye yuko kama CEO wa ngoma, but as in tunafanya biashara zingine but not kama Calif Records. Yeah. Sahi na work under my own imprint JIMWAT Entertainment, na nimepartner na Black T Records, Black T Pictures, au ndo tuna work now. Nafanya mziki JIMWAT Entertainment, alafu ananishutia video Black T Pictures. Yeah.
Tuzungumzie Jim Solo Foundation. Hii ni foundation ambayo uliwazaje kuja nayo, ukaanza lini, alafu main purpose kabisa ya kuja nayo ilikuwa ni ku achieve nini?
Okay, naweza sema kama hiyo time Mheshimiwa Jaguar alinisaidia after my accident and everything. Alinimenta pia kwa ilikuwa inaitwa GF, Jaguar Youth Empowerment Foundation. Sasa nakumbuka hiyo time ya nikiwork in partnership na Jaguar Youth Empowerment Foundation, ilinimenta kuwa responsible. Unajua tunaenda tuna meet recovering addicts and everything, na share story yangu na waongelesha. So sasa ile aliingia into politics, kuna wale addicts walikuwa wana look up to me, unajua, so singewaachilia hivyo. So hapo ndo nikaanza the JIMWAT Foundation, ilikuwa the JIMWAT Foundation. Then on board kuna huyu jamaa anaitwa Solo. Ni Mkenya but anakuwaga diaspora, anakuwaga US Army, anakuwaga all over the world. So yeye anakuwaga na interest na kumentor wasi wa Kenya. So tukaanza kusaidiana na yeye through kumentor watu wa familia yao ni recovering addicts and everything, my cousins and everything. So through hiyo kusaidiana ndo akaniambia hii kitu inaweza saidia watu wengi.
Sa through hiyo ndo tukapata other partners na bado inaendelea kugrow. So sahii inajiita the JIMWAT Solo Foundation na theme yake ni addiction and recovery. Ile tuna share story yetu, na kama uko na talent tunaweza kusaidia kunurture your talent kukosa kuwa idle, cause mostly ukijaribu kutackle addiction, yes, kuna addiction ya vitu mingi sana, si tu ya mvinyo ama mihadarati, kuna addiction ya vitu mingi sana zinaweza kumess. So sana sana siwambia se una moderate, cause unajua moderation, like una do everything in moderation. Too much of something is poisonous, cause hata kuna wale wasiokunywa, siwezi enda wakuambia shida zangu usikunywe kama mimi, usifanye nini kama mimi. Nitamwambia hata kama unakunywa, kunywa na ile limit, unajua kama ni kudrive, as in drunken driving mingi ni yuo, unaona. So na thank God kunigia second chance. So naweza kuambia hata ukilewa na vile tu, walevi tulikuwa najiambia, ah, gari ndo ujua njia nikilewa, unajua hiyo si kitu like hata uache gari yako, unajua, chukua Uber, sipendi kusema Uber kwa sababu hawajanilipa kusema Uber, chukua taxi. So chukua Uber, chukua Taxify, chukua whatever, like uhai yako, health is better than wealth, unajua. Usifikirie ati nikiacha gari yangu hapa itaibiwa ama nini. Hapana, achana hiyo, we fika tu salama, unaona. Ama kama vile sometimes nilikuwa na do, uko na beshte yako designated driver, ye halewi, anakufikisha nyumbani, yeah. So in short naweza sema unaweza tu follow more the JIMWAT Solo Foundation, utatupata online the JIMWAT Solo Foundation, ama unaweza nipata JIMWAT Genge online. Kwa all recovering addicts naweza waambia the best step unaweza make kwa kila addiction ni kuaccept uko na shida, cause ukiaccept uko na shida ndo utatafuta solution. Hauwezi tafuta suluhisha kama hujajua shida ni gani, unajua. So ukijua una shida, kuaccept ndio the first step. Then the second step waga unakubali uko powerless na unakubali higher help kuhelp, kama Mungu akusaidie, na utafute network itakusaidia, either your close families ama your guardian ama your peers. Unajua kuna ule mtu utaenda uongeleshe, anaweza kumentor, but siwezi kuwa nata kuacha kuvuta madre alafu naenda kuuliza peddler wangu nitaachaje, unajua, cause hata peddlers au niambia mazee, si hatuwezi acha kuuza cause si hata hatu advertisigi au kujaa wenyewe. Unajua ni rahisi sana kuuza kitu inajileta kwa customer. So naweza sema tafuta ule mtu unataka kuwa kama yeye, kama role model, uende umuongeleshe ndio ujue steps za kufika pahali yuko, yeah.
Eh bana, mimi nataka tumalize kwa haraka haraka. Hii brand new joint ya kwako Singe, hebu tuambie tu kwa ufupi, in brief tu kuhusiana na hiyo kazi.
Singe ni a funny story cause hiyo time nikifanya Singe was the same time I was in college. Nilikuwa Academy of Graphic Design, inaitangwa Cool Graphics. Hapo pia tulipatana na Kora. Kora ni alumni wa hiyo shule. So nakumbuka hiyo time apart from shule nilikuwa nafanya music. So kuna time nilikuwa naenda sessions na akina Council na kuna time nilikuwa naenda Calif. Sasa hapo nikiwa Calif, Clemo ako kwa biashara zingine. So kuna producer alikuwa hapo, alikuwa anajiita Mutoria na manager wake Tentans. Sasa hao ndo tulianza kuwork nao. Sasa vile tuli divert outside, cause sasa hao walitoka kivyao na mimi nikajitoa from the council na Calif, hapo ndio Singe ili grow. Cause ilikuwa ni project nilikuwa nimefanya tu verse moja. Yeah. So ilikuwa ile umepiga tu verse then wase wako like maliza hii ngoma, maliza hii ngoma. So walinipea homework. So nasema big up kwa me and my cousin Entertainment. Then tukashikana na JIMWAT Solo Foundation na it's a success story. Mupenda ku wrap up na freestyle. So mu wrap up na kitu kama hii. Ku regret haijai saidia. Vitu mingi nimefanya na wish jo singe, regrets kibao, regrets kathao singe, pita na yule dame sana jishuku singe, jisikia mjanja nilenge buku singe, maybe ningekuwa mbali daktari singe, lakini saa hii mzee nimerudi back na comeback ni hatari. Una cheki Rama K au sio au ndio? Finya subscribe, notification bell, ma interview zingine ajab. Vile tunasemaga raundi si mchezo, raundi si mchezo. Ni Jim aka Jim Wize, ni genge si gengeton, ni genge si gengeton, kumbe ni under 18 Venye anapewa maji na sahii mazee, maji si ile ingine, maji ya uzima.
Ni maji ya ukweli.
Mola.
E bana, anajulikana kama JIMWAT Jimwize, ni moja kati ya mapioneer mziki wa genge ambaye tumekuwa naye humu ndani kwa ajili ya kuweza kupiga story ndani ya Rama K Online. Mimi hapa naitwa Rama K, thank you so much kwamba umepata time yako kwa ajili ya kuweza kufuatilia burudani. Kwambie kwamba kumbuka siku zote kuhakikisha kwamba umesubscribe na kugonga notification button pale chini, ili mradi uhakikishe kwamba haupiti na chochote ambacho kinawekwa humu ndani. Baada paka next time, nasema asanteni kwa muda wenu.